Ndio mashine yetu ya brush cutter ya 4 stroke hii ndio tunaifungua hapa. Utapewa, kuna jembe hili, utapewa jembe hilo hapo, itakuja na nani zake, spana zake hizi. Utapewa jembe la pili hili hapa, sawa. Utapewa kifaa cha maelekezo yote, kwa hiyo hautapata tabu. Vifaa vya maelekezo, vitabu vya maelekezo vinakuwepo ndani ya mashine. Kuna hiyo gadi unapewa vifaa mbalimbali, okay, na hiyo ya kuwekea maji yote hivi hapa, pamoja na mshikio wake huu hapa, utaufungua hapa.
Naona kupanda kwako kumbe.
Kwa hiyo hii unaweza kupalilia, unaweza kulima, kufanyia kazi yoyote ile kwenye bustani yako, kwenye shamba lako unatumia. Kwa hiyo ngoja kwanza tuangalie kitabu chake. Kuwa makini kwanza, chukua makini kwanza. Hizi mashine inaitwa ya kwetu inaitwa professional 4 stroke. Kuwa makini. Mjini hapa kuna nyingine ambazo sio nzuri. Kwa hiyo utapewa kitabu hiki hapa china maelezo yote, lakini pia kuna hii hapa, hii hapa inakuwa na maelezo yote hapa, namna ya kufunga kwa kutumia picha na vifaa vyote ambavyo vitakuwepo ndani ya mashine yako. Kwa hiyo huu ndo mti. Huu ndo mti, tutaonyesha namna ya kufunga. Na hii hapa kwa ipo kwenye hii hapa, mti wake ni mgumu kabisa na imara kama mnavyoona hapa.
Yule amesema halo.
Kwa hiyo tutaenda kuifunga kuanzia moja mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata vipindi vyetu mara kwa mara. Subscribe hapo, pia ulike na kushare video hii ili uwe wa kwanza kujipatia
504,000, 504,000 ilikuwa sio.
vitu vya kujielimisha kutoka katika channel yetu. Kwa hiyo hapa tumesha unbox mashine ya 4 stroke. Brand yetu ambayo sisi tunahusika nayo ni Professional ya 4 stroke.
Nilipata 500,000.
Kwa hapa ndo tunaiangalia, tunaikagua, tunaiweka kwenye, tunafunga huu mti.
Ndio hiyo hiyo. Na ndio maana mimi mtu akitaka
Kwa hatua ya kwanza kabisa,
ukitaka leo mimi nakuuzia leo, tunapeleka kwa hiyo dola inapanda kila siku.
hili bomba hili ndo la muhimu sana,
Wewe una hiyo 550,000.
bomba la muhimu. Kwa hii bomba ndo utaifunga kwanza.
Kama una 550,000 tunaongea biashara unalipa sasa hivi sawa, lakini tena safari ijayo ukisema unirudie, usirudie tena wiki ijayo itakuwa inapanda bei sababu dola kila siku inaongezeka.
Yes. Hakikisha kwanza hii bomba ndo nafungia hapa. Kuwa makini katika maelekezo. Kama wewe una mashine kama hii,
Lakini sasa hivi 550,000 sasa hivi anachukua, hapo zimebaki zipo kama 20 tu hapo.
hivi ndo tunavyofunga. Kwa hiyo utaipachika kisha utabana na hiyo pini vizuri kabisa. Hapo inakuwa tayari imeshakaa vizuri namna hiyo.
Nasema ukija ofisini sasa hivi unazipata, maana zimebaki tatu tu.
Kwa kitu cha pili, utachukua huu mti wako utaunyosha vizuri kabisa, alafu utaunganisha hapa.
Sawa, kuna namba
Kwa hiyo utadumbukiza hiyo chuma katikati hapo
Haya, mpe namba yangu aje kabla hazijaisha.
taratibu kabisa. Kwa hiyo utafunga kabisa hapo.
Moja kafungue kitu jamani, anasema sio
Ukipachika unafunga na hiyo nati,
moja akafungue hizi, moja
hiyo spana unapewa, zinakuwepo hizi spana zote za kufungia kwenye hii mashine yako, lazima hizi spana zote utapewa. Kwa hiyo hutapata tabu kufunga. Kwa hiyo utafunga namna hii. Kwa hiyo sio ngumu sana katika kufunga.
nijulikane na ugonjwa wa macho mimi.
Kwa hiyo kuna huu waya sasa. Huu waya unafungia hapa, unapachika tu hapa, unapachika tu hapa.
Hajaingia mimi kwa mama.
Kwa hiyo hata kama ikija kwenye box mashine yako hutapata tabu kusema labda kufunga itakufanyia uwe ugumu. Hii ni nzuri sana.
Alafu siku hizi niko na viatu
Kwa hiyo utaunganisha hizo nyaya
Mimi hamna kitu. Niache huko.
vizuri kabisa
Sasa kwenda hata kwenda nimekata
namna hiyo. Kwa hiyo zitakuwa zimeshafungwa namna hiyo. Hii nyingine
tena kipindi kile nilipopigia
utaifungua vizuri kabisa.
ndio zile nimekuwa nyekundu.
Huu ndo waya wa accelerator huu.
Sio kila kiko hapo hivi.
Huu ni waya wa accelerator wanasema
Eh, Ni wa moto.
Hivi hapa.
wa moto.
Unafunga hapa, pachika hapo, utaonyesha vizuri namna ya kupachika hapo, pachika hapo vizuri kabisa. Unapopachika hii accelerator uwe makini, uwe makini, unaifunga maeneo hayo mpaka ikaze vizuri. Unatakiwa uifunge hapo na uikaze vizuri. Ndio maana tunachukua video kwenye engo zote ili mtu uone sehemu gani ambayo inafungwa hiyo accelerator. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha muhimu ambacho unatakiwa uzingatie katika ufungaji wa hii brush cutter.
Shabani, kidogo.
Naendelea kurekebisha hapo hiyo accelerator ambayo ndio hiyo inaruhusu kule jembe lizunguke. Kwa hiyo hapa tayari ishaingia hapa. Hapa kama mnavyoona hapa. Hapa ndio sehemu ambayo unatakiwa kuifunga hiyo accelerator. Ambayo hiyo accelerator sasa, hiyo accelerator ndio unakuja hapa. Ndio inakuwa unaongeza moto. Kwa hiyo kule inakuwa inazunguka. Kwa hiyo hapa tayari tushaifunga, bado sasa kufunga majembe pamoja na hizi ngao. Na hapo utachukua ngao yako utaifunga vizuri kabisa hapa. Waita hiyo ni gadi eh?
Hii ni gari, hii ni gari.
Kwa Kiswahili tunasema ngao. Gadi.
Hii kwa ajili kama mawe
Naifunga ili mawe yasiguse.
hiyo ni
Kwa hiyo utaisogeza mbele kidogo. Hii ndio itakuwa inakusaidia wewe usipigwe na mawe, usizulike. Inakuwa inazuia vitu ambavyo vitakuwa vinakatwa au vimti, mawe ya kuruka. Kwa inakuwa inakusaidia sana hii. Kwa hiyo hii gadi ni lazima uifunge. Ukifunga ndio unafunga majembe yako pale. Hapa tayari sasa. Bado kufunga jembe na nanilia. Lakini ukumbuke tu hii ni 4 stroke, kwa hiyo unachanganya mafuta na oil ya 4 stroke. Kwa hiyo ni lazima. Lakini pia unapewa na gloves bwana. Unapewa na gloves na mshikio hapa kushikia, unafungwa hapo kwa ajili ya kushikia. Na unapewa na jembe hili la kupalilia hapo mbele, hapo hapo. Hii hapo ya mshikio kushikia hapo, utafunga hapo vizuri kabisa. Kwa huu ni muhimu kufunga. Kwa kusaidia kupalilia. Kwa hiyo na huku kufunga huu mshikio sio swala gumu sana. Ni rahisi tu. Unafunga hapo. Kwa dakika fupi tu unakuwa tayari ushaufunga huo wa mti. Lakini tuendelee, kuna hii hapa, hii kwa ajili ya kwenye bustani. Kwa hiyo hii kwenye bustani hata kama igusa chini inafyeka majani vizuri kabisa. Majani ya kwenye bustani. Kuna jembe ile hapa ya kufyeka majani makubwa. Si shambani kule tunasemaga labda mabua, shambani mule mabua ya mahindi, labda una poli na unataka ulifyeke kwa ajili ya ina majani marefu. Unatumia hii. Kwa Kiswahili tunasema kama watu wanaotumia sawa na wale wanaotumia mundu. Lakini kuna jembe hili hapa. Tutatoa majembe yote. Hili jembe bwana ni kwa ajili ya kufyekea vimti, kufyekea mpunga, ngano, vimti vidogo vidogo ambavyo viko shambani unakatia kwa kutumia hii. Ni nzuri pia. Lakini kuna hii hapa, hii hapa nyingine, jembe lingine hili hapa, jembe jingine hili hapa. Hii nalo kufyekea majani saizi ya kati. Kufyekea majani ya saizi ya kati ambayo inaishia kiunoni, magotini, unaweza kufyekea kwa hili hapa ambao ni kwa porini. Kwa unapewa vitu kama hii. Hii ni ya kuwekea mafuta, unapewa nayo. Na Hii manual book nayo inakuwepo ndani ya mashine. Kwa hiyo urahisi wa kusoma hii manual book, ina picha, lakini kama ukitaka maelezo ni ya Kichina, lakini ukitaka uyaelewe unafanyaje? Unapiga picha alafu unaenda Google una scan, alafu una translate haya maneno, una translate. Kwa ukitranslate itakuletea kwa Kiingereza au kwa Kiswahili. Kwa hii ina maelekezo ya mashine, kila kitu ambacho kipo humu kwenye hiyo mashine inavyotumika. Kwa kila kitu kinapatikana humu, maelekezo yote yako humu. Na pia kuna kingine hiki hapa, kwa nacho kina maelekezo namna ya kufunga kitu kimoja kimoja kama tulivyokuwa tunakuelekeza pale. Kwa hii inakuonyesha vitu ambavyo vinapatikana mule na namna ya kuvitumia.